Temitope Joshua maarufu TB Joshua ni miongoni mwa wahubiri wa kimataifa waliojizoelea umaarufu mkubwa. Bila shaka wengi watataka kujua hasa ni nani. Mwandishi wetu Amini Mgeni anatusimulia.
Temitope Balogun Joshua maarufu TB Joshua, mhubiri maarufu Nigeria, Afrika na duniani, licha ya kuwa ni miongoni mwa wahubiri wenye makanisa makubwa, amejizolea umaarufu kwa kuhubiri Injili kwa kutumia runinga yake Emmanuel TV na kufanikiwa kupata mamilioni ya waumini duniani kote. TB Joshua amefariki akiwa na umri wa miaka 57. Alianza safari yake ya utumishi wa Mungu akiwa na umri mdogo. Mwenyewe katika simulizi zake anasema alikuwa kwenye maombi ya muda mrefu mlimani na ndipo alipopata maombi ya kuanzisha huduma yenyewe. Imekuwa safari ya milima na mabonde, akipitia changamoto kuhakikisha maono yake yanafikiwa. Moja ya kisa kikubwa kilichompa umaarufu TB Joshua mwanzoni mwa huduma yake ni baada ya siku moja alipokuwa kanisani na jirani na kanisa hilo majambazi walivamia, na ndipo alipotoka na kuamuru jambazi ampe silaha na jambazi huyo kumkabidhi silaha na kisha TB Joshua kuiwasilisha polisi. Umaarufu uliongezeka zaidi alipoanza kutangaza mahubiri yake kwa njia ya runinga ya Emmanuel TV ambayo inamilikiwa na kanisa lake la Sinagogi la Mataifa Yote, ambayo matangazo yake hurushwa bure kote ulimwenguni. TB Joshua amekuwa akitumia mafundisho yake kwa kuponya watu magonjwa pamoja na kutatua changamoto za maisha ya wengi. Hali hiyo imemfanya awe na waumini wengi nje ya mipaka ya nchi yake. Kwa mujibu wa takwimu za uhamiaji nchini humo zinasema idadi kubwa ya wageni wanaopokelewa nchini Nigeria wanakwenda katika kanisa la SCOAN. TB Joshua amekuwa na uhusiano mkubwa na Tanzania. Idadi ya waumini wengi wanaokwenda nchini humo wengine pia hutokea Tanzania. Amekuwa na urafiki mzuri na Tanzania na alikuwa mhubiri mara kadhaa aliyevutiwa na taifa la Tanzania. Mwaka 2015 historia ya Tanzania itamkumbuka TB Joshua aliwasili hapa nchini kwa mara ya kwanza akifanya ziara ya ghafla, ambapo taarifa za SCOAN baadaye zilieleza kuwa alikuwa na ujumbe maalum kwa Tanzania wakati huo mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Alipofika wakati huo alipokelewa na Rais mteule Dr. John Magufuli ambaye walikuwa na urafiki wa karibu wa kifamilia. Kisha aliwasili Ikulu ya Dar es Salaam akipokelewa na mwenyeji wake Rais Jakaya Kikwete wakati huo akiwa Ikulu.
Deputy Private Secretary, Advisor Political Affairs.
Alipata fursa ya kushinda mara kadhaa na familia aliyekuwa mgombea upinzani katika uchaguzi wa mwaka 2015 Edward Lowassa. Kifo chake kimeshtua wengi. Hivi karibuni mmoja wa ujumbe unaosambaa sana na hata kwenye runinga yake Emmanuel TV alikuwa akifundisha jinsi ya kujiandaa na kifo. Wengi wanasema alijitabiria mwisho wa kifo chake. Amini Anthony Mgeni, TBC.